Na sitachoka kuambia na nitasema, kwenye haya maisha wengi wetu tumeishi maisha magumu mpaka sasa bado tunahangaika sana. Ni kwa sababu wazazi wetu hawakutuandalia future. Wazazi wetu hawakutuandalia maisha yajayo. Hivyo hivyo ndugu yangu, hata siku moja usije ukatamani mtoto wako aishi maisha unayoyaishi wewe. Hiyo ni dhambi kwenye maisha. Kwa nini wazazi wetu hawakutuandalia maisha? Mimi huwa sitaki kuwalaumu na siwezi kuwalaumu, kwa sababu kipindi chao kulikuwa hakuna opportunity na maisha yao tunayajua, kulikuwa hakuna namna. Sasa sisi namna tunayo, ila tunaishi tu. Jiulize ndugu yangu, una watoto watano, wawili, watatu, mmoja, wengine mpaka saba kabisa. Ukidondoka leo, unavyotembea na mwili unatembea na kifo. Ukifa leo, watoto wako wataishije? Ukifa leo, watoto wako nani atawapeleka shule? Nani atawasomesha? Nani? Sio kila mtu ndo anapata fund za serikali, sio kila mtu. Wengine wanashindwa shule kwa sababu hawana ada. Na wewe unajua mkopo wa serikali ulivyo, mtoto akichukua shule. Maisha ya mtoto wako yanaandaliwa na wewe mzazi wake. Andaa maisha ya mwanao, muda ndo huu. Usitamani mtoto wako aje kuishi maisha unayoishi wewe. Usitamani, never ever. Na hapo ndo hawa wenzetu hawa pua, hawa weupe weupe hawana tuzidi akili. Wanaandaa maisha ya kizazi kwenda kizazi. Sasa sisi mpaka ya kwetu tunashindwa kujiandalia. Tutawezaje kuandaa maisha ya watoto? Fursa zipo, na hizi fursa sio za kuchezea. Tutafutane ndugu yangu, tupeane fursa ya kuandaa maisha yajayo. Ukiumwa leo wewe leo umeumwa, huwezi kwenda kampani, huwezi kufanya activity yoyote, utaishije kama sio kuombaomba? Ukifa leo, hao wanao 7 6 watabaki kwenye hali gani? Watabaki kwenye hali gani? Kama sio kutengeneza mahomeless tu na waoni wajayo. Maisha ya watoto wako yanaandaliwa na wewe baba. Kila siku nawahubiria, kila siku nawaambia, maisha ni sasa. Maisha ni sasa. Wengine tunaonekana wauni hapa, oh, sijui na nini na hivi na hivi na hivi na hivi. Ila kuna siku ukinifuatilia deep down utaniheshimu sana. Njoo nikupe fursa. Njoo nikuonyeshe opportunities. Maisha yapo, watu tunaishi. Tena nakwambia usiogope kuinvesti hela yako kwa ajili ya kizazi chako kijacho. Usiogope. Usiogope kuinvest hela yako kwa sababu ya maisha yako ya kesho. Wala usiogope. Mimi sijawahi kuogopa kuinvest hela yangu kwa ajili ya wanangu, kwa sababu sitaki wanangu waje kupitia mazila niliyowahi kupitia. Mimi maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Maisha yangu yamejaa sarakasi nyingi sana. Kama jela nimekaa sana tu kwa ajili ya kutafuta maisha. Mazila niliyopitia unaweza kuyapitia. Sasa nimepata opportunity ya kuandaa maisha ya watoto wangu. Hama kweli siwezi kuichezea. Njoo upewe fursa. Njoo uonyeshwe namna gani ya kuinvest hela yako kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Na sio watoto wako tu, mpaka wewe. Kwa sababu gani? Kuna kuumwa. Unaweza ukaumwa leo, mwili hauwezi kwenda kazini, umepata stroke. Utaishije? Achana hilo. Pia unaweza ukaa bado upo hai na unaikula hela yako. Na mzima kabisa. Karibu sana. Nelly Wangu, Nelly Nation, kubwa la maadui. Usiseme sijakuambia. Tujifunze namna gani ya kuinvesti hela zetu.
Kipato unachokipata kwa company vipi kinakidhi maisha yako? Kipato unachokipata kwa company vipi kitaweza kuendesha maisha yako na watoto wako wa baadaye? Ndugu yangu, hii nchi kukija fursa yoyote ile usiichezee, usiichezee kabisa, tena ishikilie, kwa sababu hii moja tu, hela tunayopata kampani, wote ni mashahidi, tunajua kuna watu kabisa wanapata hela ndogo kuliko bili wanazolipa kwa mwezi. Sasa ukipata sehemu ambayo unaweza ukaingiza hata 200 plus ya ile hela ya kampani, itakusaidia sana. Ndio maana nawaambia njooni tuwape michongo. Wengine mkija mkipewa michongo mnakimbia. Hapana, michongo ni watu, na watu ndo hela, watu ndo fursa. Ndo maana kazi zote za wazungu huwa zinahitaji watu. Bring people. Bring people. Ndo maana mimi nawabring nyinyi ili na nyinyi wabring wengine. Yaani mimi siwafahamu watu unaofahamiana nao wewe, ila mimi nakufahamu wewe. Wala hata usiogope. Wewe njoo tu, ni michongo mizuri, imekaa by law kabisa. Hakuna janja janja. Hakuna janja janja. Njoo invest maisha yako ya kesho kwa ajili ya watoto wako. Utanishukuru sana. Utanishukuru sana. Nyinyi sio watata ikija swala la hela kama mimi. Ila ukiona kitu nimekikubali, ujue kweli hicho kitu kipo na kipo kisheria. Hata usiogope. Usiogope, wewe njoo tu. Michongo utapewa. Tafuta kazi na kuingizia hata 200, 500 plus ya ile hela unaopata kampani. Maisha utayaona nafuu kabisa. Lakini hizo 600, 700, mia unazopata kampani, bili unazolipa, ndugu tuliowajaza Afrika, kweli kweli itatufikisha kwenye malengo. Sasa mbona michongo ipo au ikimbilii? Njoo upewe mchongo. Naweza hisi mimi labda nawatania, lakini si watania. Na ukija usiogope, usiogope. Wewe wekeza muda tu, alafu tafuta watu. Watu ndo pesa. Hakuna kampani isiyohitaji watu. Hakuna mchongo usiohitaji watu. Kila mchongo duniani unahitaji watu, kwa sababu watu ndo pesa. Hawa wazungu wanatuwini kwa sababu gani? Watu. Karibu sana. Michongo ipo, hela ipo na fursa ipo. Vijana wenzetu wameneemeka, waliojua siri muda mrefu sana, na wapo vizuri, wapo vizuri. Karibu sana upewe michongo.